Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Sudan bado ina lockdown so far, kwa hiyo ni ngumu sana kumleta hapa, na connection ya flight kule kuja Dar es Salaam ni ngumu sana. Wengine wanauliza kwa nini msikodishe ndege? Hizo zote tumeziangalia hizo nafasi zote, namna ya kumleta Alhaji huyu Shiboub, na tunaweza kupata nafasi au tunaweza kupata nafasi ya kulizungumzia hili jinsi ya ujaji wake katika siku mbili tatu zijazo. Tungetamani sana mwamba huyu mwenye udambu, mwenye ufundi, mwenye miguu iliyonakshiwa kwa vito vya thamani arudi haraka ili aendelee na wenzie. Kwa hiyo tunaendelea kufanya jitihada hizo na tutawajulisha kadri tutakavyokuwa wapi tulipofikia kwenye swala kumleta Shiboub. Sasa jambo lingine nimeulizwa kama tunawaacha mchezaji gani, sio sasa hivi kipindi chake. Hii ni baada ya ligi kuisha, kuangalia mikataba ya wachezaji, kuwapa rights zao wachezaji wale ambao watakaoachwa baada ya pendekezo la kocha. Lakini niwahakikishie wachezaji wote wa Simba wako salama mpaka sasa hivi. Huoni unamwacha ili iwe nini? Manake unapomwacha mchezaji lazima unamleta aje kuwa mara mbili. Tushafanya makosa makosa huko nyuma, hatuwezi kurudia makosa makosa. Kwa hiyo tunaangalia, unaweza wakati mwingine ukaacha mchezaji afu ukamleta akawa ndo hovyo kabisa. Kwa hiyo niwahakikishie washabiki wetu, wachezaji wa Simba wako salama. Sisi hatuna mchezaji ambaye mpaka uongozi wao wenyewe wanakiri kwamba hili ni bomu. Si Simba huko level hiyo hatupo. Level ya Simba ni kubwa sana ndugu zangu. Kwa hiyo niwaambie kwamba wachezaji wetu wale ambao ikibidi wataachwa basi ni baada ya pendekezo la chief coach na technical bench wake. Sasa maswali mengine yamekuja ni binafsi zaidi, na leo mimi nitarajia nipate maswali yanayohusiana na maendeleo ya klabu ya Simba, lakini kwa sababu niliruhusu mwenyewe swali la aina yoyote, basi sina budi nijibu hata hayo maswala yanahusiana na mambo binafsi ya Haji kama Haji, Haji kama msemaji wa Simba, na wengine muuliza Haji kama Haji tu, wengine muuliza Haji kama, yani kila mtu kauliza Haji, Haji, Haji. Na hili mimi kusema kweli niwaambie wazi, si jambo linalonivutia sana. Halinivutii kwa sababu kwanza, chochote ninachokifanya mimi basi kinajulikana ni jambo la Simba. Kwa hiyo ni vizuri mkani link direct na Simba. Masuala mengine kwa too personal, labda kwa sababu ni maarufu, sawa, inabidi tujibu, lakini ningetamani sana leo nijibu masuala ambayo nayajua vizuri yanayohusiana na klabu yangu. Yaani nayajua vizuri sana. Yaani mimi uzuri na ili kusema kweli na mchezaji wa Yanga Bernard Morrison, nimelijibu mara kadhaa kwenye vyombo vya habari na naendelea kuwajibu kwamba Simba haijawahi kuzungumza na Morrison. Narudia, Simba kama club au watendaji wa club ama viongozi wa club, hakuna aliyezungumza na Bernard Morrison. Na haya yanayozungumzwa ni porojo, ni porojo zile zile zenye nia ya kutaka ama kubalance mambo kwenye upande wao au kutafuta tu platform kwenye media. Simba haijawahi kuzungumza na Bernard Morrison. Tunajua yeye ni mchezaji halali wa Yanga. Simba tunafahamu taratibu za usajili, hatuwezi kufanya makosa wanaoyafanya wenzetu. Simba ina uzoefu mkubwa, imeshasajili wachezaji wengi, imekuwa klabu kubwa, imeshacheza mashindano mengi, inafahamu kanuni. Tuna viongozi mahiri, tuna CEO mtu ambaye tumemleta kutoka South Africa, aje atuendeshe management ya klabu yetu, alafu tufanye makosa ya kumsajili mchezaji mwenye mkataba au kuzungumza naye. Narudia, hizo ni porojo. Lakini Simba kama Simba ni klabu ambayo ina lengo la kufanya vizuri. Iwapo kama technical bench chini ya kocha mkuu wakatoa pendekezo la kumsajili mchezaji yoyote Tanzania, East Africa au ukanda wetu huu wa Afrika na pengine hata West Africa, kama kocha atatoa pendekezo, basi hatuna sababu ya kutolitii pendekezo lake, kwa sababu tunataka tufanye vizuri zaidi ya tulivyofanya mwaka msimu wa 2018-19 kwenye Champions League. Kwa hiyo yeyote anaweza akaja, yeyote anaweza akaingia. Tunaweza tukavunja mkataba na mchezaji yoyote ule kama kocha atataka, lakini so far Morrison sio pendekezo lililokuja kwetu kutoka kwenye technical bench ya Simba. Kwa hiyo narudia, mjadala huu naomba tuufunge, tujikite kwenye ligi kuu. Tutasajili wachezaji wa ndani, lakini tutasajili vile vile wachezaji wa nje. Na wako wachezaji ambao kwa vyovyote vile, kama zilivyo club zote duniani, kuna wachezaji ambao wataondoka klabu ya Simba msimu huu, lakini sio kwa kutakiwa na klabu nyingine. Hakuna klabu yoyote Tanzania ina uwezo wa kumsajili mchezaji ambaye Simba inamtaka, yani haipo. Hakuna mchezaji ambaye hataki kuchezea Simba hapa Tanzania, au aliyepata kuchezea ligi ya Tanzania, anayeijua ligi ya Tanzania yoyote yule. Hata wachezaji walio katika hivyo vilabu vingine wote, wengi wao hawaishi kutuma message na kusema bwana vipi, nafasi ipo. Kila mchezaji anacheza Simba. Huwezi vipi kucheza Simba, utacheza timu gani? Simba ndio klabu ambayo ina washabiki. Zipo klabu ambazo zinalipa vizuri, lazima tuwapongeze na wenzetu Azam wanalipa vizuri kama ilivyo Simba, lakini sisi tunawazidi Azam. Mchezaji anataka kucheza timu ambayo ina wafuasi. Mwa tofauti yetu sisi na Azam. Azam wana facilities, wanalipa wachezaji wao vizuri kama Simba, na Simba ina facilities, inalipa wachezaji wao vizuri, lakini tofauti ni ukubwa wa club. Kila mchezaji anataka kucheza timu kubwa. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na wao. Kwa hiyo sisi mshindani wetu kwenye masuala ya usajili anaweza akawa Azam FC hapa kwa soko la nyumbani, kwa sababu mchezaji anataka kucheza timu ambayo ana uhakika wa mshahara wake, ana uhakika anakaa vizuri kambini, anapata huduma zote, anasafiri kwenda kucheza mkoani kwa usafiri wa uhakika. Kila mchezaji anataka kucheza katika klabu hiyo, lakini anataka kucheza timu inayopigania mataji, timu ambayo ana uhakika akenda anavaa medali. Mwisho wa maisha mchezaji ataweka medali zake amezitundika juu, zimekaa pale na trophies zake. Kwa mfano mimi trophies zangu ziko pale, ni msemaji tu wa club. Sasa vipi kwa mchezaji wa kawaida wa mpira ambaye naye anataka kuvaa medali, anataka kuweka vikombe vyake pale, anataka kuweka trophies pale zionekane. Sasa atachezeaje timu ambayo haina uhakika kama itashinda ubingwa, haina uhakika kama mshahara wake utaupata, hana uhakika atasafiri vipi, hana uhakika akiwepo hapa Dar es Salaam ataishije? Kwa hiyo sisi kwa level ya Tanzania na East Africa yote, narudia, na East Africa yote, tunaweza kumsajili mchezaji yoyote, kwa sababu kila mchezaji wa kiwango cha Afrika Mashariki na ya Kati angetaka kucheza club kubwa yenye uhakika wa malipo, yenye uhakika wa kuvaa medali. Mimi nawajua wako wachezaji wamekuja Yanga wazuri sana, wako wachezaji wamekwenda Azam wazuri sana, wako wachezaji wamekwenda Namungo wazuri sana, lakini hawa wanataka medali ya ubingwa. Anaiona Simba ile baada ya miaka miwili ijayo inashinda tena ubingwa, atakubali wapi aende timu nyingine? Kwa hiyo niwahakikishie kwamba mchezaji yoyote tutakayemhitaji, kama alivyosema mwenyekiti wetu wa bodi, kwa level ya huku Afrika Mashariki na Kati mpaka West Africa tunaweza kumsajili. Wengine walitafsiri kauli ya Mo kwamba je, Simba ikimtaka Messi? Jamani, akili za kuambiwa si lazima uzichanganye. Yeye kazungumza katika muktadha wa level yetu. Mohamed hajazungumza katika muktadha wa kina Ronaldo au kina Lionel Messi au kina Suarez. Hao ni level nyingine.
Wala kocha wetu hawezi kuwataka hao. Anazungumzia wachezaji ambao makocha wa klabu zetu au kocha wa klabu yetu watawataka. Kwa hiyo niiweke vizuri ile kauli, wengine mliipotosha. Niliona baadhi ya gazeti lilisema, je, akimtaka Messi? Kasema huyu mwandishi wa wapi huyo? Simba haiwezi kumtaka Messi. Messi haiwezi kucheza Simba kwa namna yoyote ile, haiwezekani. Lakini katika level ya wachezaji kutoka Nigeria, Ghana, Ivory Coast, Kenya, Uganda, Mozambiki, si tunachukua tu, naleta tu. No. Why? Simba ni kubwa sana.